Mung'aro aweze kutusalimia. Wapi nduru ya gavana?
Haya, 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 Kilifi hoye! Sabaki hoye! Haya, tusalimiane kwa hewa watu wa Sabaki, Malindi, Kilifi. Asanteni. Basi Mheshimiwa Rais, wacha nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wa Kilifi nikukaribishe hapa Sabaki kufungua mradi huu muhimu ambao umefungua hivi leo. Watu wa Kilifi, Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, hii Kilifi County ndio kaunti moja katika Kenya, ukiuliza PS wa stima atakwambia ndio kaunti ambayo inakuwa kwa haraka zaidi, inahitaji power kushinda kaunti nyingi za Kenya. Kwa hivyo kufungua mradi huu leo hapa na kuona pale kwa Rahamani, Mheshimiwa Rais, kwamba hivi karibuni pia Chakama italetwa solar grid, Bombi, Kirepwe na huku kwengine, ni kuonyesha kwamba Kilifi itaenda mbele na maendeleo kwa sababu itakuwa na stima. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, hapa Sabaki hiyo Milalani, Moi, Mshogole nini inaitwaje pale Maporomokoni, ADC, Veterinary, kote kuna tabu ya stima Mheshimiwa Rais. Ya pili, Mheshimiwa Rais, tukimaliza hiyo, hapa Sabaki tuko na mashamba kadhaa ambayo yameisha lease. Zamani yalikuwa ya watu binafsi. Na sisi kama kaunti, Mheshimiwa Rais, hatutaki kurenew hizi mashamba, tunataka zirudi kwa wananchi ili wananchi wapewe haki. Shamba ingine Mheshimiwa Rais, ambayo mimi na wewe ni dakika 2 tu kuitatua, ni shamba ya holding ground ambayo inaitwa veterinary, ndio nasikia kunaitwa Moi. Hapa mahali wananchi walipewa title deed 200 in 2002, lakini saa hii hiyo shamba iko na watu ya zaidi ya 20,000 na sisi tumeamua, ilikuwa mahali ya kuweka ng'ombe zikachinjwe. Sasa hii tunahamisha kituo cha kuchinja ng'ombe pale Malindi, napeleka aidha barabara ya Salagate ama hapa Bomani hapo juu hapa Magarini. Tunaomba Mheshimiwa Rais, wale raia wako pale wawe regularized, wapewe title hati miliki ili hao pia wawe Wakenya halisi. Pale baharini kuna ploti ambayo ilifanywa hivi juzi juzi, ni PS tu, kamati hapa ilifanya wakamaliza kazi yao, ni PS amalize, ukuje utupatie title deed. Airport rais anajua na kazi yake inaendelea, hiyo hata sitaki kuitaja leo. Madini hapa baharini kuna titanium, Your Excellency, na hii ni kazi ya Hassan Ali Joho, CS wetu wa mining na blue economy. Nikirudi kwa mambo ya uvuvi, Mheshimiwa Rais, ADC ndio hiyo nimesema iko karibu ku expire. Anajua rais ndio mojawapo. Haya, ndio mtangoja. Haya, nyamazeni sasa msikize. Sijamaliza kuongea. ADC ni katika yale mashamba ambayo nimeambia rais yako karibu kumalizika lease. Na nikiamaanisha mashamba yote moja ni ADC. Hiyo lease ikiisha, rais atuambia size gani wanataka kuachia ng'ombe kwa sababu kama bado wanafuga na ni gani atapatia sisi watu wa Sabaki, si ndio? Hiyo ataenda akae atujibizane, nitakuja tuambie baadaye. Ile mambo nataka kusema ingine ni hii, Mheshimiwa Rais. Hapa pia kuna madini ya titanium hapa Sabaki. Nafikiri watu wameenda kwa ofisi ya Waziri Joho na wanaendelesha hiyo mambo ya titanium hapa, na utaweka bidii. Mambo ya chumvi tunajua mambo yake, rais anajua. Tuna mambo ya Warma na wengine tunafuatilia. Ngoja vijana. Haya, haya, nyamazeni, nyamazeni tu. Sikizeni kwanza. Mambo ya Mheshimiwa Rais, mambo ya uvuvi. Mwaka jana tulipeana boti zaidi ya boti 70 kama ulivyosema leo, na ukienda leo utaona wavuvi vile wanafanya, Mheshimiwa Rais. Leo tunajua ule mradi ambao Waziri Joho ile ya maboti makubwa, nafikiri Kilifi itapata 5 zile za kwenda deep sea fishing. Vile vile mwaka huu kupitia Benki ya Dunia, serikali yako na kaunti ya Kilifi Tutapeana boti zingine 90 zile ndogo za kuvua hapa karibu. Kwa hivyo sisi kama kaunti, Mheshimiwa Rais, ukiona hata juzi serikali yako iliorodhesha kwamba kaunti ya Kilifi kwa sasa ndio kaunti inatakikana sana na wawekezaji wawekeze hapa. Kwa hivyo naomba watu wa Kilifi sote tushirikiane, tuhakikishe kwamba tunaunga mkono rais na hii miradi na serikali ya kaunti, ili tuhakikishe Kilifi yetu inaenda mbele, ili vijana wapate kazi kama Mheshimiwa Rais alivyosema. Na kwa sababu kuna viongozi wengi, sitaki kuchukua nafasi zaidi ya hiyo. Watu wa Sabaki, nawapenda sana. Mungu awalinde, Mungu awaweke. Tutaonana hivi karibuni tena. Nikaribishe kwa rais. Asanteni sana.
Haya, si huyo gavana wetu ameongea vizuri, amesema mambo mawili ya muhimu. Amesema mambo ya ardhi na mambo ya chumvi hapa. Kwa maneno ya chumvi, haya mambo tayari yako katika ofisi zetu. Tumesema ya kwamba wale wanataka kufunga hiyo kampuni ya chumvi tutawakataza, na ile matatizo iko kati ya hiyo kampuni na watu wa KRA, mimi nitazitatua, ndio hiyo kampuni iweze kuendelea mbele na kuajiri vijana wa hapa Malindi. Jambo la pili, tulikwisha kubaliana ya kwamba mambo ya ardhi hapa Pwani ni mambo ambayo yamekuwa sumbua miaka nyingi. Wale ambao wanaitwa absentee landlords, wale ambao wanaishi ama wako na title deeds mahali ambapo wananchi wengi wanaishi, tumekwisha kubaliana na tayari kama serikali tumetoa pesa na tumekubaliana na hawa viongozi wenu, gavana wenu wa hapa, spika wetu Bwana Kingi, Mheshimiwa Hassan Joho, waziri yuko hapa, Waziri Mvurya, tumekubaliana watashirikiana ndio tuweze kupata priority list ya vile wananchi tutawaweka na kuwaondoa katika mambo ya uskwota. Na ninataka niwaeleze shida ya maskwota pwani hii ndio kazi yetu serikali hii, lazima tutatue shida ya maskwota katika pwani hii.